Daudi anasema ya kwamba nilifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana, sababu nyumbani mwake nitapata furaha. Na wewe usikie tena furaha ndani ya moyo wako kuingia mbele za Bwana wako. Usikie tena furaha kukaa pamoja na Bwana wako asubuhi ya leo. Ujisikie tena furaha kuzungumuza pamoja naye asubuhi ya leo, ukitamani tena Roho wake akutawale. Ambia Roho wake akujaze, ili Bwana ajifunue tena kwako upya asubuhi ya leo, asubuhi ya neema ambayo tumepewa na Bwana wetu.
Jifunue kwetu asubuhi ya leo
Ndugu mpendwa, tamani sana, tamani sana kukaa karibu na Bwana, tamani sana kujazwa na uwepo wake, maana ni katika kujazwa na uwepo wake ndipo tamuona, ndipo tamusikia, ndipo atakufunulia siri.
Roho Mtakatifu ajaze ibada ya leo, uikubali Bwana
Alika tena presence ya Mungu katikati yako asubuhi ya leo. Alika presence ya Mungu kwa mkutano wetu wa asubuhi ya leo, ili tupate kusogelea kiti cha neema, ili tupate kusogelea tena kiti chake asubuhi ya leo. Ambia Bwana, natamani kugusa pindo la vazi lako ili nipate kupona, ili nipate kufunguliwa, ili nipate kujazwa na furaha yako, furaha ya kukujua, furaha ya wokovu. Ambia Bwana wako kwa shauku, ambia Bwana wako kwa moyo wote akujaze. Ita Bwana Yesu, ita Bwana Yesu, ita Bwana Yesu, nguvu zake zikujaze tena asubuhi ya leo.
Onekana mahali hapa na nguvu zako Yesu,
Utujaze tena Bwana, utujaze tena Mwalimu msaidizi wetu Roho Mtakatifu.
jaze Bwana.
Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Karibu Roho.
Bwana Yesu, nimefika mbele zako, nahitaji unijaze nguvu zako
Tumefika mbele zako Yesu, tumefika Yesu Kristo, tunafika utuguse, utuguse Bwana, gusa mioyo, gusa mawazo, gusa mafikiri yetu, gusa vinywa vyetu,
Nahitaji nguvu zako zitawale mahali hapa,
zitawale maisha yangu,
gusa masikio yetu
zitawale maisha yetu,
Roho
kukusikia.
zitawale ibada yetu ya
wako
Guse tena Bwana na Roho wako atuongoze tena.
leo. Roho wako atembee, atuongoze. Asante Yesu,
Yesu, tujaze tena, utujaze Bwana.
Bwana Yesu, nimefika mbele zako, nahitaji
Tumefika mbele zako asubuhi ya leo, tumefika Bwana, tuna kiu, tumefika Bwana, tuna njaa, tunakuja tena kushota kwako,
tumefika mbele zako Bwana Yesu.
unijaze
kisima kisichokauka.
Unijaze
Tunakuja tena, utujaze,
nguvu zako
faraja pamoja ya leo ibada ya leo.
utujaze, utujaze. Roho wako atutawale, Roho wako atutawale, Roho wako atuongoze,
zitawale maisha yangu, Roho wako
Roho wako
Roho wako tena atutie nguvu mpya.
niongoze.
Ambia Bwana Yesu, umefika asubuhi ya leo.
Bwana Yesu, nimefika mbele zako, nahitaji
Ambia Bwana akujaze, akujaze nguvu zake, nguvu zake zionekane juu yako, nguvu zake zionekane ndani yako, na Roho wake, na Roho wake akujaze, na Roho wake akutawale, na Roho wake akuongoze. Ambia tena Bwana Yesu, niko hapa.
Bwana
Ambia Bwana Yesu, tayari nimekwisha kufika asubuhi ya leo.
Atawale vyote vyako, atawale maisha yako siku zote, siku zote.
Tunaja nawe Yesu, tunaja nawe Baba, tawala leo Yesu, tawala, tawala leo Baba.
Yeye ndiye aonekane, yeye ndiye aonekane katika hali zako zote. Bwana atawale, Bwana atawale, Bwana atawale, Bwana atawale.
Tawala maisha yetu.
Na iwe haja ya moyo wako, iwe haja ya moyo wako, iwe haja, iwe shauku ambayo unakuja nayo nyumbani mwake asubuhi ya leo.
Oh, Yesu wewe, tunahitaji neema yako Bwana, tunaomba nguvu zako zitujaze, uwepo wako utembee nasi Bwana.
Iwe haja ya moyo wako, iwe haja ya moyo wako.
Roho wako atawale maisha yetu, Roho wako atawale huduma yetu, Roho wako atawale kanisa letu.
Ambia Bwana, ninatamani kukaa pamoja nawe, ninatamani kukaa karibu yako, ninatamani kuzungumza na wewe, ninatamani kukujua.
Tunaja nawe Bwana, tunaja nawe Roho Mtakatifu, tunaja nawe Baba, tunaja nawe Yesu.
Na hiyo iwe haja ya moyo wako mpendwa, asubuhi ya leo iwe haja ya moyo wako, iwe haja ya moyo wako ndugu yangu.
Atawale zetu, atawale jamaa, atawale huduma yetu.
Haleluya. Yesu Kristo. Iwe haja yako ndugu yangu, iwe haja yako kukaa pamoja na Bwana, iwe haja yako kukaa karibu yake, iwe haja yako
Hii ni haja kusikia sauti yako
Nina haja ya kukaa
kuzungumza naye,
Bwana.
nina haja ya kubaki pembeni yako,
iwe haja yako kufanana
Hii ni haja
nina haja ya kushota kwako katika
tena, umkaribie
kusikia uwepo wako
kinywa chako wakati
tena asubuhi ya leo.
unatembelea tena maisha yangu.
Hii ndio haja ya moyo wangu,
Hii ni haja yangu kusikia tena
Ambia Bwana, ni haja ya
hii ndio
nguvu mpya kuingia
moyo wangu,
haja ya moyo wangu, shauku langu
ndani ya maisha yangu. Oh, haleluya.
ndiyo shauku yangu kupatikana mbele zako, maana ninatamani Bwana kukaa nawe, tamani sana Bwana kuzungumza asubuhi ya leo.
Bwana, wewe pembeni
Haleluya.
Hii ni haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu Yesu,
hii ni haja ya moyo wangu, hii ni dua ya moyo wangu, hii ni shauku ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Sema na Yesu, mwambie hii ndiyo haja ya moyo wangu.
Hii
Haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu,
Mwambie tena hii ndiyo haja ya moyo wangu.
haja ya moyo wangu.
Ambia Yesu, tazama moyo wangu uone haja ambayo inalala ndani. Hii ndiyo haja.
Haja ya moyo wangu,
Kukaa,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
kukaa. Mwambie tena kukaa nawe,
kukaa nawe, kukaa nawe,
nawe Yesu, kukaa nawe Bwana wangu. Hii ndiyo haja ya moyo,
Haja ya moyo wangu,
hii ni haja ya moyo wangu,
haja ya moyo.
Haleluya. Umwambie tena Yesu ndiyo haja.
Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, kukaa nawe. Nijifunze miguuni pako Bwana, nahitaji kuchota kisimani mwako.
Hii ni haja.
Haja
Hii ndiyo haja.
hii ni haja
Hii ni haja ya moyo.
kukaa, miguuni pako,
Nawe, nawe Bwana.
kuchota kukaa,
Kukaa,
kukaa
kukaa,
shule kukaa
kukaa,
nawe,
kukaa, Oh, umwambie ninaomba nikae nawe Yesu.
shule. Haleluya,
Ninaomba nikae nawe Yesu. Ninaomba nikae nawe kwa mazungumzo rohoni mwangu.
Ninaomba nikae nyumbani mwako Bwana.
Yesu nisaidie Bwana kukaa pamoja. Ninaomba nikae nawe.
Ndiyo Yesu, ninaomba nikae na wewe.
Ninaomba nikae nawe.
Siku zote nitafakari hekaluni mwako,
Ninaomba nikae nawe.
niutazame uzuri wako siku zote za maisha yangu Bwana.
Ninaomba nikae nawe siku zote, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote
Asifiwe.
Amen.
Tena leo tumeneemishwa na Mungu kuona pambazuko na kuwa mbele za uso wake, na kwa ajili ya hiyo tunamwambia jina lake na libarikiwe zaidi kutupatia neema ya kusimama mbele yenu kwa mhubiri wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Mbele tuanze, tutaomba Mungu. Mungu Baba yetu, kwa neema yako tena tuko hapa. Tulilala, tumeamuka, tulianza juma, tumefikia kwa mwisho, na ni asubuhi ya leo ambayo tunafika hapa kwa ajili ya neno lako. Mimi mdogo ninasimama mbele ya watumishi na wachakazi wako. Nahitaji Bwana unijalie neema, uniangazie nuru yako, unitumie, unifanye chombo cha sifa asubuhi ya leo. Na usaidie umpendo anayenifuata kupokea kile ambao uliandaa kwa ajili yake tena asubuhi ya leo. Umwangazie nuru yako, umfungue, umuponye, umuokoe, umubadilishe, umujenge na umutengeneze. Neema hiyo tunaiomba kwako, ni kwa jina lako Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko mbele za Mungu tena asubuhi ya leo. Tangu siku ya pili tulikuwa tunasimama hapa mbele yenu na siku ya ine, na katika hizo siku mbili tulizungumzia habari ambayo inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na tulikuta hii neno ndani ya Hosea 4:6a yake. Ukisoma pale utakuta haya maneno. Kwa ufupi tulizungumza juu ya ile habari inayosema kukosa ufahamu. Watu wa Mungu wamekosa ufahamu. Na tukakuta inasema hivi, kukosa kujua Mungu iko na shida, iko na mambo mengi ya hatari ambayo inafika katika maisha ya mwanadamu. Kuto kumjua Mungu inakuwa na chanzo mingi za mbaya ambao zilionekana katika maisha ya wakale. Na sasa tulisoma tukasema manque de connaissance c'est un danger. Juu ya nini iko danger? Ni juu manque ya connaissance ilisababisha mwanadamu anafanya zambi. Alipoishi mu ignorance alifanya zambi, na alipofanya zambi alikosea Mungu, na alipokosea Mungu, Mungu alikasirika. Na wakati Mungu anakasirika, kama mzazi wote akikasirika ni sherti aapize ule mtoto. Na wote ambao walifanywa hiyo walipata malipizi za Mungu. Kwa moja walipigwa malipizi na maji, wengine walipigwa na moto, na wengine waliwaingizia mauti wala kifo ndani ya nchi yao, na ilikuwa hatari sana. Na tukasema kwa ajili ya ile ignorance haiko mzuri. Manque ya connaissance ni danger non seulement kwa mwenye hajue Mungu, lakini kwa familia pia, kwa kanisa, kwa société, kwa nchi, hata kwa monde entier. Juu zamani wale waliangamizwa ilikuwa ni makosa na ikaangamiza ulimwengu mzima, ikaangamiza nchi, ikaangamiza mji na ikaleta hatari sana. Na tukasema shauri ambao tunapasha kuleta ni kwamba tujitahidi kumjua Mungu. Tunapomjua Mungu haitakuwa tena sisi tunaoishi, lakini ni Kristo atakuwa ameishi ndani yetu. Lakini tukikazana katika ignorance tutaangamia, puisque ignorance inatuma mtu kuwa kufanya zambi za kila namna. Ça expose la personne à des différentes sortes de péchés. Anafanya zambi za kila namna, anatenda, anakuwa kama nyama, hafikiri, hawaze, hana mesure na ana exagere, na mahali ambapo Mungu anapafikia anasirika. Na njo tukasema kwa mwisho, ikiwa ile neno iligusa moyo wako mahali ulipokuwa, basi Mungu anaaja na weye, njoo na atakusaidia. Na tuliomba na tukamaliza hapo. Kwa jumla ni hii tulizungumzia siku ya pili na siku ya ine. Asubuhi ya leo tutazungumza juu ya thème kidogo ya kutokea kubwa ambayo tulisemea, ambayo inasema comment connaître Dieu, namna gani kumjua Mungu. Na hii habari tutaisoma kwa Filipi 3:7-8. Tutasoma maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mambo haya yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Mbele tuseme juu ya neno yetu ya asubuhi ya leo, tuingie kiini ya somo. Nitasema kwa maneno mafupi habari fulani. Kumjua Mungu. Kama watu ambao waliumbwa na Mungu, kama watu ambao walitengenezwa na Mungu, kama watu ambao Mungu alikusudia kuwaumba sababu fulani. Juu ya nini? Biblia inasema hivi, Mungu alipotuumba, alituumba na projet ya bonheur, kusudi njema, sio ya malheur. Ndio kusema vile uliumbiwa pale kwenye huko, uliumbiwa na shabaha ya Mungu na kusudi ambayo iko njema. Na sasa sisi kama watu ambao tuliumbwa na Mungu na shabaha na kusudi na objectif, kwetu sisi kumkujua Mungu ingilikuwa priorité ya maisha yetu. Connaître Dieu devrait être une priorité kwetu. Ingelikuwa priorité yotu ya maisha yetu kumjua Mungu, kumupenda, kumtumikia, kufanya yote ambayo itaacha Mungu mahali alipo anajisikia kuwa mwenye heri. Niliumba mwanadamu na tazama anafanya hivyo ni kwa utukufu yangu. Na ikiwa tutatafuta kumjua Mungu, haitakuwa kwa minite moya, haitakuwa kwa minite mbili, haitakuwa leo namjua lakini kesho sitamjua. Lakini hii kumjua ibakiane mu maisha yetu ya kila siku, kila saa, kila minite tutafute kumjua Mungu. Maneno ya Mungu inasema, na nilisema tena jeudi ya kwamba wapendwa, hakuna mtu angeliingia mumaji na akatoka bila kulobana. Natafuta tena kusema asubuhi ya leo ya kwamba hakuna mtu anaweza kuingia kumoto na anaweza kutoka bila kulungula. Sauf Shadrach, Meshach na Abednego, na ilikuwa kusudi la nani? La Mungu. Juu Mungu njo moto. Na alipoona Shadrach, Meshach na Abednego ndani ya moto, kwa ye kujitukuza mbele ya mataifa, akafanya moto isikuwe na uwezo juu yao. Lakini kila mwenye aliingia mumoto hakutoka bila kulungula. Natafuta kusema nini? Kila mwenye alikutanana na Kristo, kila mwenye alikutanana na Mungu mu maisha yake, c'est-à-dire alimjua Mungu, puisque connaissance ya Mungu inaanza par la rencontre personnelle de la personne avec Dieu. Sa unakutanana we peke binafsi na Mungu, hiyo inaanza, inaonekana alama ya kumjua Mungu. Na sasa sa mtu anakutanana na Mungu, sa mtu anaamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hali yake haiwezi bakia yule yule. Na ikiwa ungali mkanisa huko unaendelea kutumikia Mungu na unafanya kazi za Mungu na unabakia yule yule, ujua uyakutanana na Mungu. Kwani kila aliyekutanana na Mungu alipata kubadilika. Tuko na mfano ambao tuko tunasema kwa maneno yetu depuis mardi, ni habari ya mtume Paulo. Alipokutanana na Mungu, Saul akageuka akakuwa Paul, na maisha yake ikabadilika, historia yake ikabadilika, entourage yake ikabadilika, façon ya kutumika yake pia nayo ikafanya nini? Ikabadilika. Ndio kusema kwa kutanana na Mungu na unabakia yule yule, jua ya kwamba huyakutanana naye. Juu mwenyewe alikutanana na Mungu wote alifanya nini? Alibadilika. Natafuta kusema nini? Ile kumtafuta Mungu, kumjua Mungu en permanence maisha yetu yote, ina faire que kila siku unapotafuta Mungu, plus tu cherches à connaître Christ, plus unamtafuta Mungu, plus le Seigneur se révèle à toi, plus il te transforme et plus il te rend un outil idéal pour un tel service. Nitaka kusema nini? Bwana tusaidie.
Amen.
Plus unamtafuta Mungu, unamjua Mungu, Plus il se révèle à toi, plus anakutransforme, puisque sa unakutanana naye anajirévéler muwei, hautabakia ule ule. Maisha, hali, tabia, mwenendo, comportement, entourage, conduite, biote binafaa nini? Binabadilika. Na saa unabadilishwa, ndio kusema iko na kuchonga, iko na kutengeneza, iko na kutailler pour kuwe juste mesure ya mission fulani ambayo Mungu anapangilia juu ya maisha yako. Surtout tulisema ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba na kusudi njema na projet ya bonheur. Bwana tusaidie sana. Alors kwa kuingia kwenye somo yetu ya asubuhi ya leo tutasema hivi. Hii habari ya somo ambayo tunasoma hapa ni habari ya Mtume Paulo. Paulo anafikia kiwango anaévaluer, anaangalia maisha ya jana, anaangalia huyu patron ambao nilitumikia jana, anaangalia huyu patron ambao mimi natumikia leo, anaangalia maavantage zenye alikuwa nazo kwa huyu patron, anaangalia hizi maavantage za huyu mwingine, madroit, bile bitu yote akaévaluer, akakutana kumi mbele aliperdre wakati, kumi mbele alikuwa mujinga, kumbi mbele hakuna kenyewe angipata. Kila kazi inakuwa na mshahara wake. Hautatumika kazi yenyewe hautapata kitu. Sisi kama tunamwamini Kristo, mshahara wetu ni nini? Ni siku moja tumuone mahali alipo, tumulaki mawinguni. Mais kama tutaamini Kristo kusudi tujenge manyumba na tufanye makazi, tuishi, tuzale, tuolewe, hakuna kusudi ya kumpendea Mungu, tuishi kama vile tunapenda. Lakini kama tunampenda Mungu na tunamwamini, ni kusudi siku moja tumuone kama tulivyo. Ndio vile Paulo akaremarquer kama hakuna faida, alipoteza wakati yake huko jana, alifanya hivi, aliishi maisha ya hivi, haikumfalia kitu. Kumbe kuna patron mwingine mwenyewe atakutanana naye na mwenyewe atamsaidia na kubadilisha maisha yake. Na njoo hapa anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyaona kuwa bure, ilikuwa hasara. Ile yote yenye aliona faida, kuwa na anatesa watu wa Mungu, alikuwa anapersécuter watumishi wa Mungu. Mission ya Saulo ilikuwa ni ya kutesa kanisa. Alors ça alikuwa kujirendre compte kama ile kazi alikuwa anafanya haikukuwa hata na faida moja. Kumbi kwa Yesu njo kuna faida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alors kama vile thème yetu inatuambia comment connaître Dieu, tutatafuta kujua nini itatusaidia kwa kuconnaître Dieu. Comment faire pour connaître Dieu? Kwa hiyo habari ya kutafuta kujua namna gani tufanye kwa kumjua Mungu, nilikuta mara wewe unaweza pata za mingi, mara unaweza pata za kidogo kunishindia, lakini mimi nilipata mambo ine. Na katika hiyo mambo ine nilikuta ya kwanza, il faut accepter de prendre sa croix à la suite du Christ. Il faut kuitika kubeba msalaba wako, ubebe na umufate Kristo. Juu ya nini? Juu maneno ya Mungu inasema Mathayo 10:38 39 inasema hivi: celui qui ne prend pas sa croix et ne suit pas n'est pas digne de moi. C'est que ule mwenye ataitika kubeba mzigo wake na kumufata Kristo haiko digne. Na Biblia tena inanyambia pale ku 39 sasa inasema hivi, celui qui, maneno ya Mungu inasema, qui a trouvé sa vie la perdra et qui a perdu sa vie à cause de moi la gardera. C'est pour dire que hapa ni habari ya kubeba msalaba wako. Ukifikiri ulisha gagner, ulishapata, juu nilishakuwa na masomo, juu nishakuwa na kazi, nilishakaoa, niko na watoto, d'ailleurs je suis influent, j'ai tellement trop de relations et c'est bon, niko na nani fulani, nikasema atafanya hivi, président de la République c'est un ami à moi. Ukifikiri unapata, maneno ya Mungu inatuambia ujue kama ulishaka ipoteza. Na lakini ule ambaye anaipoteza kwa ajili ya Mungu ajue ya kwamba anafanya nini, anaipata. Tukaendelea na tunasema hivi, prendre sa croix, ça peut autrement être dit, c'est renoncer à être le seul maître de son existence. Renoncer, C'est-à-dire kujifanya sio mimi ninayeishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Una renoncer umimi, le moi, le moi là unairenoncer, unaiacha, unamwachia Mungu nafasi ya kwanza, unamwachia Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Iwe mundoa ni Mungu, iwe mkazi ni Mungu, iwe mkila kitu, projet za maisha, commerce, mwenyewe unampa nafasi ya kwanza ni Mungu. Una renoncer le moi na unaachia Mungu uongozi wa maisha yako. Tukasema tena, inatafuta kusema supporter des épreuves difficiles avec patience dans le Seigneur. C'est que kubeba msalaba haiko mess ya kusema mimi naenda na unamaliza. Kubeba msalaba c'est-à-dire ni étape ya maisha, vikubwa na vidogo. Leo eleba utavikutana njala, unakutana aibu, unakutana kuzarauliwa, unakutana kutukaniwa, unakutana haya yote utayavumilia juu weye objectif yako, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Ça c'est le premier point. Deuxième point, tutasoma Biblia zetu na tutaméditer maneno ya Mungu, puisque à travers méditation na étude biblique njo Mungu anasema nasi na njo Mungu anatufunza. Bwana asifiwe. Njo kusema point ya pili, comment faire pour connaître Dieu, c'est étudier la Bible et méditer là jour et nuit, puisque c'est à travers ça njo Mungu anatufunza, njo Mungu anatuzungumuza na njo Mungu anakuwa karibu yetu. Bwana asifiwe. Point ya tatu tukasema laisser la place au Saint-Esprit dans notre vie. Umwachie Roho wa Mungu apate nafasi ndani yako, atumike ndani yako, atende ndani yako, agir, c'est-à-dire Saint-Esprit aœuvre mu maisha yako. Juu pale tunaposoma Actes des Apôtres 1:8, maneno ya Mungu inasema Bwana alipoenda akaacha wa mitume, akasema atawatumia Roho Mtakatifu. Na ule Roho Mtakatifu ndio atawafaire wakwe watémoin wake, kusudi waende kushoto, kuume, mbele, nyuma, wakatangaze kuma extrême yote ya ulimwengu, wakwe watémoin wa Mungu. Na kumbe Roho Mtakatifu kwetu ni hayo inatuweka huru, inatupatia ujasiri, inatupatia nguvu ya kupanda milima na kushuka tukishuhudia matendo makubwa ya nani? Ya Mungu. Na tena Roho Mtakatifu ndio inatusaidia. Biblia inasema tunakosa kupata ni juu tujue kuomba. Kumbe ni Roho Mtakatifu inatusaidia kutengeneza maombi yetu sisi ambao hatujue kuomba, na anaiprésenter kwa Bwana katika lugha na katika maneno ya wazi. Bwana tusaidie sana. Na tunapita point ya ine, tukasema faire de toutes les nations des disciples en les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Amen.
Point ya ine, comment faire pour connaître Dieu, c'est-à-dire tout à faire toutes les nations, tutatangaza injili. Sie bote tutakuwa ba évangéliste. Na ndio maana unaona kasi évangéliste wetu wa umu anasemaka c'est tout le monde. Si batu yote ya mkanisa biko ba évangéliste. Ukuwe mtoto, ukuwe baba, ukuwe mama, ukuwe évangéliste. Ukishamjua Mungu directement unakuwa ku liste ya ba évangéliste na utaenda unasema juu ya Mungu na utafaire baptiser watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo inatusaidia kubadilika, kubadilisha maisha yetu, kubadilisha pensée yetu na kubadilisha style de vie yetu. Bwana tusaidie. Na tukasema sasa, quel est le prix à payer? Bwana tusaidie. Après kumjua Mungu, pour que kumjua Mungu, le prix à payer c'est quoi? Tunakuta kwa watu wa giza wanafanya masacrifice. Njo watakwambia kule kwenye wanaendaka, malheureusement sipajue, mais kwenye wanaendaka banabalomba nini? Ulete baba yako, ulete mama yako, ulete mtoto wa kwanza, amène la chose qui t'est chère, kitu yenye ko ya samani kwako njo umpatie. Lakini kwetu sie kitu ya samani ambayo Mungu anatulomba njo hii tunataka kuona, puisque le fait de connaître Dieu Seigneur, grandir dans l'union avec lui, il y a du prix à payer. Na kuile prix à payer kuko tu vocabulaire tatu ambao nilitosha ndani, kuko modifier, kuko aménager na kuko renoncer.
Bwana tusaidie. Tamodifier nos valeurs de vie pour que prix yenye unapasha kulipa kwa Mungu d'abord c'est modifier tes valeurs ya maisha yako comme mtu. Ukisha imodifier par rapport ya nouvelle vie, ya nouvelle vie yenye unaingia mwayo, c'est-à-dire connaître Christ, ce n'est plus toi qui vis, c'est Dieu qui vit, tes valeurs seront modifiées. C'est que bile benye uliona bora kwa Mungu mara habiko bora, utajiadapter bile benye Mungu anatrouvé bora. C'est pourquoi nous avons parlé modifier nos valeurs. Point ya pili tukasema aménager. Tuko na maagenda zetu. Depuis tulianzaka maisha ya zamani tunakuwa na maagenda ya maisha. Na iko bien. Kuko ule mwana kuyaka asubuhi analamuka, anaenda kukazi, atarudia 23 heures. Mais quand on fait connaissance de Dieu, la vie ne reste pas la même. Vile tulisema ya kwamba ukikutanana na Mungu hautabakia ule ule. Ni sherti ubadilike. Na bitu yote ya maisha inapasha badilika. Entre temps agenda yako, c'est pour dire unapasha kuaménager agenda yako na kutrouver place yenye utatia étude biblique na prière. Inabidi uombe. Mwenye kumjua Mungu anaishi maisha ya maombi, mwenye kumjua Mungu anaishi maisha ya kusoma Biblia. Na troisième prix ni quoi? Ni renoncer à certains de nos projets, objectifs et désirs pour se conformer. Pour se conformer à tout ce que nous apprenons de Dieu. Tunapasha kurenoncer mu ma projet fulani. Projet ya kufungula nganda par exemple. So ulikuwa na projet unasema nitafungula nganda na hivi nipata franga nitafungula, pa unakutanana na Yesu. So unakutana na Yesu, projet zina changer. Hauwezi tena fungula nganda wewe ukishaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulikuwa na projet juu nishakuwa na franga za mingi vraiment na bibi yangu wa kwanza azalake, je dois avoir une deuxième femme pour avoir autant d'enfants. Ile projet pa unakutanana na Yesu sa vile Paul alikutanana naye, projet ya kuoa bibi ya pili inafaa nini? Inabadilika. C'est pour dire que ça ya rencontre ya Mungu, le prix à payer, c'est renoncer à certains projets, à certains objectifs et à certains désirs. Ukirenoncer mwiyo utajikonforme kuishi sasa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninataka maliza neno langu na kusema hivi wapendwa, kumjua Mungu haiko kwa muda. La connaissance de Dieu n'est pas pour un temps. Kusema namjua hii mwaka na mwaka kesho hapana, na mimi kwa nijirepose niko mtu hapana. La connaissance de Dieu c'est toute la vie. Inabidi umjue, na unapomjua na kumtafuta sana, anajionesha kwako. Kiasi unampenda na njoo Mungu anakupendaka. Kiasi unamtafuta na njoo anajioneshaka kwako. Kiasi unajifanya mtu wa kazi kwake na njoo anakutumikishaka. C'est pour dire que ukadécider kubakia kumjua Mungu maisha yako yote, na maisha yako yote Mungu ataonekana upande wako, atakulinda, atakuchunga, atakufunza, atakuangazia nuru. Biblia inasema crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. C'est pour dire que la connaissance de Dieu ikaingia mu maisha yangu kama mama, mu maisha yako kama baba, kama dada, kama kaka, ujue ke familia yako yote imepewa neema. Shauri ya asubuhi ya leo kwako ni nini? Wapendwa, tuendelee kumtafuta na kumjua Mungu kusudi abakie wetu nasi tubakie wake mpaka atakaporudia. Faida gani tuganye ulimwengu mzima na kukosa mbinguni? Tukeshe, tumupende Mungu, tumutumikie na tumjue sana. Tunaweza kumtumikia sasa Saulo na tukiwa wajinga wa ignorant, tuko watu wa dini, lakini kama tunamtumikia Mungu na tunamjua, naye anatujua, naye atatulinda. Mungu abariki neno hii kwako na kwangu asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Basi tutaomba Mungu kwa kumaliza. Asante Yesu kwa neema umetujalia tena asubuhi ya leo. Asante kwa neno lako ambayo umetulisha tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya huyu mpendwa aliyetufata tangu mwanzo mpaka sasa. Yesu, tunayoomba ya kwamba utusaidie sisi kukujua, haiko kwa siku, haiko kwa mwezi, maisha yetu yote tukujue. Puisque unatuonesha ya kwamba plus tunakujua, Plus unajirévéler kwetu na plus unatutengeneza na kututailler pour une mission appropriée. Utusaidie Bwana katika kujua yetu, utupatie mission ambayo itazaa matunda digne de la repentance na itakurudishia wewe sifa na heshima. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kututumia sisi wadogo, asante kwa kuruhusu mchakazi na mtumishi kusikia maneno yako. Sifa zina wewe, heshima na utukufu milele. Ni katika jina lako tunaomba na kushukuru hivyo. Amen.
Yeye ni furaha yako mpendwa. Yeye ndiye Mwokozi wako. Yeye ndiye mponyi wako. Yeye ndiye anatujaza kila leo. Tunapolia anatupatia kicheko.